Kiongozi mkuu wa kanisa la Wasabato duniani Mchungaji Ted Wilson amewataka watendaji wa sekta ya afya kufanya kazi kwa misingi ya dini ili kusaidia kundi kubwa la Watanzania kupata huduma za afya kwa weledi. Taarifa ya Sharifa Suleiman toka hapa jijini Mwanza na undani wa habari hii.
Ni safari iliyomfikisha Tanzania mkoani Mwanza kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani Mchungaji Ted Wilson.
Tumetiwa moyo sana na kwa kweli amefurahi. Amefurahi kwa namna ambavyo watu wamempokea kwa bashasha.
Mama Teddy ambaye ndiye sisi tunamuita mama, lakini pia tumemwona mwenyekiti wetu, sisi tunasema ndio rais wetu.
Ted Wilson, ambapo hapa anaweka wakfu jengo la hospitali ya kanisa la Wasabato Pasiansi, ikiwa ni miaka zaidi ya 10 imetumika kukamilisha jengo hilo, ikiwa waumini ndio waliochangia kwa kiasi kikubwa kukamilisha hospitali hiyo kwa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 1.
Tunaambiwa utume wa Yesu uliwekwa katika maneno mawili, tembe mbili zenye mawazo mawili.
Jesus ever sought to relieve suffering.
Yesu daima alitafuta kuyaondoa maumivu.
Mchungaji Ted anatumia nafasi hii kuwataka watumishi kufanya kazi kwa imani ili kuokoa maisha ya wananchi, huku kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza Martin Shigela akieleza utayari wa serikali kushirikiana na kanisa.
By helping them physically and spiritually.
Kwa hiyo katika hospitali kama mtu amekata tamaa sana, mnaweza mkamtia moyo kimwili, lakini pia na kiroho pia.
Na tunapongeza sana jitihada na kazi kubwa na nzuri ambayo imefanya kujenga hospitali kubwa hii.
And we really appreciate the hard work that you've done to build this hospital.
Serikali inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan
A government that is led by our mom Samia Suluhu Hassan
ni serikali ambayo inatambua na kuthamini viongozi wa dini.
Baadhi ya viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaeleza namna walivyojipanga kuhakikisha huduma za afya zinatolewa kwa misingi ya haki na imani.
It was in 2006 where the vision around this campus,
Kwa sababu kwa imani kubwa ambayo imejengwa kwa watu wanaoishi katika maeneo haya juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato,
because of the faith that people have in the SDA church around this area.
ilionekana ni bora basi tupate kitu kingine kizuri zaidi.
Yes.
This is a miracle hospital.
Hii ni hospitali ya muujiza.
Hii ni miracle kutoka mwanzo mpaka mwisho.
This is a miracle from start to the end.
Viongozi wetu Dr. Lekundayo, Pastor Marekana,
Our leaders, Dr. Lekundayo, Pastor Lekana,
they have never given me peace about this hospital.
Ni mara ya pili kiongozi huyu amefika nchini Tanzania, ambapo gwaride la vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato lilipamba mapokezi hayo yaliyohitimishwa katika viwanja vya CCM Kirumba Mwanza.